Tanzania, Uganda, Australia, Donald Trump, come on! Hey, my people, as I'm talking to you now, Kenyans are now relocating to Tanzania. They are relocating to Tanzania. They are protesting with Tanzanians. Some of you are wondering, these Kenyan people, they like problem, oh, they like trouble, oh. Why are they going to Tanzania? What are they going to go and do? Follow me, let me show you. Follow me, come, come. My people, this life no balance, oh. This life no balance. The president of Tanzania has locked up all her opponents in prison. Hi! The president of Tanzania have locked up all her opponents in prison. The ones she cannot lock up, she disqualified them. She disqualified them. That is why Kenyans are relocating to Tanzania to go and protest. Hi! Are we now in democracy or in democracy? Why is everybody going crazy in democracy? Hi! Kenyans, continue. You guys should move to Tanzania. We are with thee. Kenyans, we are with
Umeme wa watu oe! Umeme wa watu oe! Hebu angalia kwenye kamusi ya Kizungu, umeme wa watu ni nini?
People's power, people's power.
People's power oe! People's power oe! Nimeanza kuona
Video.
Nimeanza kuona video ya nchi jirani, viumbe vya ajabu vikisema kuwa niko
Biased, biased, biased.
niko Nani aliandika hii? Nani aliandika hii? Uongezi wangu mbona unaandika hivi? Toka hapa, mtoe askari, toa huyu, fuatua yeye. Mimi ninachokifanya ni kulinda nchi yangu. Si ni mimi ndio mama yenu? Na si ni nyinyi mlinichagua? Hao viumbe vya ajabu wamefanya mpaka mayuthi wa huku nchini Tanganyika, Je?
Gen Z, Gen Z, Gen Z.
Wanajenzia wa hapa Tanganyika wameanza kuandama na kuleta vurugu, huku wakisema shoti moja, shoti moja,
Muhula,
wantamu,
muhula mmoja.
Muhula moja. Mkisema muhula moja, sijui wantamu, hapa sibanduki, sitoki, sitishwi, sisungukuki, au sivyo vijana? Tutarusha machozi gesi, tutawarushia machozi gesi, tear gas, tear gesi, tutawarushia tear gesi, ama alivyosema vichozi machozi, vitoa machozi, na ikibidi pia tutaendelea kufyatua risasi nyuma nyuma, kurudi kurudi,
Tear gas, tear gesi, Back to back, back to back.
Oh, back to back alivyosema. Ati sasa mwanza kuniita sijui Dasongo ataenda, Dasongo ataenda, kwa kuwa mimi ni mwanadada mnaniita Dasongo. Hapa si banduki wala sitoki, sio nyinyi mlionichagua, ni Mungu aliyenichagua, na sio Mungu pekee. Huto tu viumbe vya ajabu ambavyo vinaendeza mambo mbaya mbaya kwenye teknolojia tutafunga, na sijafungua bado na sifungui teknolojia. Tutaweka viziba barabara ndiposa mpate akili. Ai, ndio kusema nini? Ulisoma wewe? Ama tutaweka gari kiasi, gari chache, Curfew.
Curfew, curfew, curfew.
Tutaweka curfew.
Lakini Mama Idi Amini,
Ngoja, kwa umenitaje wewe?
Lakini Mama Idi Amini,
Hey, tutapatana, tutapatana, tutapatana.
Hey, unajua nacheka nini? Kwani nani ali-inject wa Tanzania damu ya Kenya mpaka yao ikakuwa more extreme? Sasa majenzi wa Tanzania wamevaa police uniform, eh? Sasa polisi mwenyewe anashangaa nani, who is who? Who? Wakaleta confusion parliament. Hao watu wana so huwezi jua nani polisi nani Gen Z. Yani they are confusing. Hey, ya Tanzania iko more extreme.
Tanzania bravo. Yaani mmeamua tu mvae uniform ya polisi, mconfuse between police na jeshi. Hata polisi wenyewe wanashanga who is who, who is my friend. Anyway, bravo man. Asante.
Tanzania washaonja maandamano na watu hawatatoka kwa street. Niliona last time Samia alikuwa anasema ati Kenya tunapenda maandamano sijui nini. Nje nishawahi andamana, inajua utamu ya maandamano. Hao watu hauwezi watoa hapo. Na ukijaribu kuambia Watanzania sasa waache maandamano, wanaweza kupiga mbaya sana. So Tanzania watakuwa kwa barabara leo, kesho, kesho kutwa, na hata after hii maandamano, hii kitu itakuwa kwa damu yao. Sasa hata jirani akikosea mtu watu wanaandamana. So Tanzania itakuwa nchi ya maandamano.
Diamond hapa, Na sukari yake Zuchu. Wamesikia Wakenya wamejua ile hoteli wamejificha Mombasa. Wamesikia hoteli imejulikana mahali wamejificha Mombasa. Usiku wa manane wako kwa ndege wanaelekea Dubai. Washatoroka tayari. Nadhani saa hii ndio wanafika Dubai. Namleta, namleta. Sijui Mama Samia, sijui we, ambieni Diamond na Sukari warudi, Zuchu warudi, wakuja washangilie ushindi ya mama yao. Nasikia ameshinda. Nasikia ametangaza huko. Yeye ndiye rais na 97%. Hajawahi tokea duniani. Watanzania, msiwachilie. Hapo mahali mumeshika, mko karibu sana na kuokoa nchi. Watu wameshikwa na kizunguzungu, ni kuingia Kenya, nadhani Kenya hatutasaidia watu wenye hawasimami na wananchi. Tutasaidia tu wananchi wenyewe. Kama wewe hausaidii wananchi, enda Dubai ukakae huko. Kama.
Watanzania keep going. Hiyo spirit sasa ni tunataka. Hivyo vile mnaandamana hivyo, hivyo vile mumejitolea hivyo, hivyo vile mko na ushujaa mwingi ndani yenu. Mwache kitambo vile mlikuwa mnajifanya wapole wapole. Sasa tunaona mumeamuka darasa sasa naona mko fiti, muendelee hivyo hivyo. Hivyo vile mnaandamana, safi sana. Hapo safi sana. Mpiganie haki zenu kabisa. Mjitume, mutoke, mwache. Hakuna mtu kukaa kwa nyumba, kila mtu anatoka kupigania. Unacheki, mnapigania nchi yako, unaona? Kama mtu amumtaki, amumtaki. Hapo Tanzania saa hii hata sisi Kenya tukiwa huku Kenya tunataka Tundu Lissu, si ndio? Mpiganie nchi yenu kabisa. Hivyo hivyo mjitume hivyo hivyo kabisa. Don't give up, don't give up, okay? Hivyo continue, keep going, go.
Aya, mandugu zangu kutoka Tanzania, hamujambo? Natumaini muko salama. Napenda kazi mnayoifanya. Kama hamutaki mtu, hamumutaki, si ndio? So, watu waliowapeana kwa hizi shida zote ni wasanii wenyu. Na kama wewe ni msanii wa Tanzania, usijaribu kukimbilia huku kwetu Kenya. Because nyinyi ndio mmefanya Watanzania wanateseka venye wanateseka saa hii. Kila siku mama, mama, na uko na mama yako ushago. Nyumbani kwenyu uko na mama yako, lakini unasifu mama mwenye anatesa vijana. Hii Africa we will not continue like that. Poleni, nimeongea kizungu. Hatutaendelea namna hii. Tunazikomboa nchi zetu zote. So Watanzania, msipige Mtanzania mwenzenyu mwenye alikuwa anasupport huyo mama yenyu waende. Hawa watu wenye kuwa anasupport aingie, tandikeni yao kabisa.
Kwa sababu ni mienzi sasa. Wananchi tunaongea, tunawaambia, jamani, Oktoba tutatoka. Tumeongea, lakini ilikuwa tu ni vitisho, kutufata DM, kututisha, tutawaua, si tutafanya nini, nyie mtapotea. Ilikuwa ni kutucheka, kupanda kwenye masteji yao na kutucheka, hapo hapo uzo mitandaoni hao, sijui nini wa mitandaoni.
Mimi personally mpaka nilikuwa natukanwa na Watanzania nikiwa nafanya zile video za kuwaomba Kikwete, Samia, kuwaomba kwamba guys, tusikilizeni, tuko serious. Kuna video nilifanya nawaambia Samia na Kikwete, hawa watu wataandamana, wanaandamana, machafuko yaenda kutokea tarehe 29. Ongeeni na sisi. Lakini wakaamua wao ni wababe, wanataka tu ubabe kwenye nchi. Sasa ubabe leo ndio umetufikisha hapa. Na mtu yote asi get it twisted. Sijui kinachoendelea hapa sasa hivi ni kosa la nani, sijui nani alaumiwa. Don't get it twisted. Wakulaumiwa hapa ni watu wawili, Kikwete na Samia. Hizo mtu mbili. Hawa ndio wanafanya sasa hivi nchi iko kwenye machafuko. Na hawa watu wawili ndio wataji. Mpaka dakika hii hawa watu wawili wana uwezo wa kumaliza hili jambo sasa hivi. Wana uwezo wa kufanya Tanzania sasa hivi ikarudi ilivyokuwa siku mbili zilizopita. Hawa watu wawili wana uwezo sasa hivi. Kwa sababu the only thing cha kufanya wao ni Samia tu kusema, hey, you know what, ngoja nichukue matrilioni yangu ambayo nimeshawaibia. Hey, nikale zangu maisha sijui wapi huko Dubai, Oman na familia yangu. Haya, Watanzania mimi naacha na wachieni, ngoja niwapeni katiba mpya, rudi kwenye uchaguzi, mimi naendelea na maisha yangu. Simple as that. Lakini haiwezekaniki. Sababu hawa ni watu ambao wameshajiaminisha wao ndo wana hati miliki ya nchi. Na sio kwamba tu kujiaminisha. Unajua siku zote, unajua kinachowafanya hawa kina Kikwete, Samia, na hawa wanamtandao wanashindwa kutoa haki kwa Tanzania leo. Kinachowafanya wanashindwa kutoa haki leo hawa ni kwa sababu hawa watu kina Samia, Kikwete, hawa wanamtandao, hawa watu ni wanyonyaji. Wanyonyaji. Wameshazoea kuwanyonya Watanzania miaka yote wanawanyonya. Kwa hiyo mnyonyaji siku zote hapendi kumpa haki yule anayemnyonya. Akishampa haki anamnyonyaji tena. Anamnyonyaji tena. Ndio hichi kinacholeta shida. Wanatupa haki sasa hivi afu watatunyonyaje tena? Watatuibiaje tena? Watauzaje tena rasilimali zetu wakishatupa katiba mpya? Tatizo ndo liko hapo. Ila ngojeni niwaambie kitu wa Tanzania. Mabadiliko yoyote ambayo yanaenda kuwa ni makubwa sana kama haya tunayoyatafuta ya katiba mpya na ya uchaguzi kurudiwa, haya ni mabadiliko yaenda kubadilisha nchi. Mabadiliko ya hivi hayajagi kirahisi, hayajagi bure, huwa yana gharama kwa sababu ya wale wanyonyaji. Hapa Marekani tu, na nitawaambia tu hapa Marekani, hawa Wamarekani weusi wa hapa walipigania hizi civil rights, walikuwa kwenye civil rights movement, walikufa maelfu hapa mpaka wamekuja kupata ile sheria imepitishwa, ile Civil Rights Act ambayo sasa ndio ikamweka mtu mweusi almost kwenye level moja na mzungu, yani kwenye ile haki kuweka kwenye level moja, mpaka wamekuja kuipata ile. Ndugu zangu, walikufa, walifungwa, wali nini, kwa sababu hawa hapa weupe hapa walikuwa wanawanyonya. Sasa wakiwapa haki wanawanyonyaji tena? Mtu umeshaenda umempa haki mpaka umelingana naye, unamnyonya vipi? Walikuwa wanataka wale wabaki hapa ili waendelee kuwatumia. It's the same thing na sisi kwetu. Sasa hivi tunalipia gharama ya sisi yani nchi nzima kuwa kwenye same level, kwamba sasa hivi tunachopigania ni nchi nzima kuwa kwenye level moja, ni nchi nzima kuenjoy rasilimali za nchi, tugawane. Kama nchi inapata shilingi 10, watu milioni 60 tugawane zile shilingi 10. Sasa hivi kinachofanyika ni kwamba nchi inapata shilingi 10, lakini watu milioni 60 tunapewa shilingi 1 tugawane, watu milioni 60. Alafu zile shilingi 9 wanagawana watu 100. Sasa Hawa watumia wanaogawana zile shilingi 9 sasa hivi ndo tunawaomba haki sasa. Hawa tunao waomba, yani hawa wenye hizi shilingi 9 watumia ndo sasa hivi tunawaomba haki. Sasa wanaona tukiwapa inabidi na sisi tukagawane nao. Si bora tuwaue tuwafe ili tusigawane nao. Ndo tatizo liko hapa. Na sasa hivi Tanzania kama nchi tunachokipitia sasa hivi tunalipa gharama ya vizazi vyetu kuja kupata haki, kuja kuikuta Tanzania yenye katiba mpya. Ndio tunachokipigania hapa. Lakini nafanya hii video nataka kuwaomba. Narudi tena kwa magoti, sio kwa nini, kwa Samia, Kikwete na wenzenu. Tuoneeni huruma. Watanzania wanaumia, wanaandamana kwa sababu imewabidi. Hakuna jinsi. Tulikuwa tumefika pabaya sana. Kucomment tu unafuatwa DM. Wewe unataka kufa, tutakuteka. Kucomment tu unatekwa. Kucomment. Rais anasema kifo kifo. Tulikuwa tumefika pabaya. Tumefika sehemu hata hamjali tena kuhusu uchaguzi wa haki, ndugu yangu. Yaani hamuogopi. Uchaguzi una mgombea mmoja. Tundu Lissu yuko jela, sijui nini. Yaani tulishafika pabaya, ilibidi tueni watu watoke tupambane ndugu yangu, la sivyo tusingetoka tukapambana, sijui mngeenda kutufanya nini. Na hata sasa hivi ndugu zangu, ndio maana nawaambia msirudi nyuma. Hata sasa hivi tukirudi nyuma, hey, Samia akajipitisha hapo akashinda, ndugu zangu, ndugu zangu. Sijui tutaenda kuishije. Ndio maana nawaambia hakuna kurudi nyuma. Tumefika point of no return. Wataamua wao watufanye nini nchi nzima, wataamua wao. And last but not least, naiomba international community ipigie kelele. Nataka niwaambie kwamba mnaenda kushinda. Kwanza hapa, mpaka hapa mmeshashinda. Mnashinda, mtashinda. Na tukishashinda ndugu zangu, hey, tunaenda kuibadilisha hii nchi. Tutashinda na nchi yenu mtaipata, mtaipata nchi yenu. Ila msigive up, msikate tamaa. Tumeshapoteza ndugu zetu. Tuhakikishe ndugu zetu tuliowapoteza walipotea for something, kwamba hatukuwa let down. Tukigive up sasa hivi tumewa let down wale ndugu zetu tuliowapoteza. Tusiwaangushe, tutashinda.